Kila mwaka imekuwa jambo la kawaida kuwepo suala la kilio cha ugumu wa kukabili mahitaji ya kipindi cha mwezi Januari. Wakati huu shamra shamra za msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka zinaendelea, zimesalia siku chache kuingia kwa mwaka mpya wa 2025 ambao utaambatana na majukumu mbalimbali kwa watu wengi ya kuanza muhula mpya wa masomo kwa wanafunzi ambayo hubebwa na wazazi pamoja na walezi.
Sasa wazazi kama hatukujiandaa mapema huwa ni tatizo, eh? Maana tunaandaa sikukuu tu, lakini kuandaa watoto pamoja na ada na nani zao inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunaanza kupata ugumu baada ya mwaka mpya kufika, tunaanza kutafuta hela, mikopo na nini ili tuweze kupata kuwapeleka watoto wetu shule au wajukuu zetu shule.
Mimi nimejipanga, lakini kwa makadirio ambayo niliyafanya kuhusiana na mahitaji ya mwanafunzi wangu yamekuwa ni madogo kutokana na changamoto hiyo ya bei zimekuwa juu.
Mtaalam wa masuala ya uchumi ameainisha chanzo cha wazazi wengi kushindwa kutekeleza majukumu hayo na mambo ya kuzingatia ili kumudu gharama zote.
Changamoto inaweza ikajitokeza kwamba kama kuna masuala mengi ya matumizi yanafanyika ambayo yako nje ya bajeti au nje ya uwezo wa kimapato, hapo ndio inapotokea changamoto. Tuwe na jamii ya watu wanaoweza kufanya maendeleo, ni ile jamii ya watu wanaoenda kwa bajeti. Utajikuta vitu vyako unakuwa fix. Kama mapato yako ni 100,000 kwa mwezi, matumizi yako utayaminya yawe within ya 100,000. Usiforce kwenda kwenye bajeti ambayo haiendani na mapato yako. Tunaepusha kufanya vitu ambavyo viko nje ya bajeti kwa sababu vitakuathiri wewe mwenyewe na kuathiri mipango yako uliyoweka mbele.
Hapa msaikolojia anaeleza namna mlundikano wa majukumu unavyoweza kuleta athari za kisaikolojia na namna ya kukabiliana nazo.
Tunakuwa tuna changamoto kwamba huwa hatujiandai vizuri kuelekea huko, hatuchukui tahadhari za kutosha na wala hatujiwekei pengine akiba au hatuna utamaduni wa kujiwekea akiba. Ndio maana unapokaribia mwezi wa Januari watu wengi huwa wanapitia kwenye changamoto, na kubwa ya changamoto ni kwamba watu wanaingia kwenye stress au msongo wa mawazo, kwa sababu kunakuwa kuna mikopo, kuna madeni, kuna gharama mbalimbali za maisha ambazo mtu akiwa azilipie na pengine rasilimali alizokuwa nazo hazimtoshelezi. Kwa hiyo tunacho encourage hapa ni kwamba kwanza kwa sababu tunaelekea kwenye mwaka mpya, basi watu wajiwekee malengo ambayo yanatekelezeka. Lakini kingine ni kwamba matumizi yasiyo ya lazima watu wajitahidi kuiepuka, kwa sababu unapoingia huko utakuja kukutana na reality kwamba umepeleka rasilimali kwenye kitu ambacho ukihitaji na sasa unakabiliana na kitu cha lazima, pale unakuwa unakwama.
Aidha, wazazi wameshauriwa kujenga utamaduni wa kuweka akiba ya fedha ili zisaidie kukabiliana na majukumu katika kipindi cha uhitaji. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.